Wapendwa, naendelea kuongea juu ya hii hasira bado. Kumbuka hasira imefanya ndoa mingi zimeharibika. Hasira, nyumba mingi zimeharibika. Hasira zimefanya watoto wengi wameharibika juu ya hasira. Wacha tuwe watu wa ufahamu wapendwa. Tuangalie saa hii ndoa mingi ya hasira ilifanya ukaacha bwanako. Hiyo hasira ilifanya ukaacha bibi yako juu ya hasira. Saa hii unaendelea kujiuliza, nitafanyaje nimrudishe? Nitafanyaje nirudi kwangu? Hasira. Angalia sasa, hasira ukaa kifuani mwa wapumbavu. Angalia sasa, upumbavu inatangulia. Wacha wapendwa, tuwe watu ufahamu. Kama uko na hasira, kaa chini, ita Mungu, utapata ufahamu. Sasa tukiangalia hasira, watu wengi ilifanya kazi zao zikapotea. Hasira ilifanya ukapoteza wazazi wako. Hasira ilifanya wewe mzazi ukapoteza mtoto wako juu ya hasira. Wakati hasira imekuja, kaa chini, kuwa na ufahamu, usiwe mwepesi wa hasira. Wacha tuwe watu ufahamu. Wacha tuache kupoteza ndoa zetu juu ya hasira. Angalia sasa tumebaki wapumbavu. Ulipoteza ndoa yako hasira. Saa hii unashindwa utairudisha vipi? Mpendwa, ulifukuza bibi yako juu ya kitu kidogo, juu ya hasira. Saa hii unajiuliza nitafanyaje harudi? Wapendwa, wacha tuwe na ufahamu. Ndio maana tukiangalia hii methali bado inasema kuwa hii 7 mstari wa 9, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Wakati wewe ni mpumbavu, hasira inakuzidi, hasira inakuzidi, unajipata umefanya kitu mbaya, unajifanya umefukuza hata bibi, unajifanya unajipata hata umetoka kazi juu ya hasira. Hasira ni mbaya. Wakati umeona hasira imekupanda, wakati umeona hasira imekupanda sana, kaa chini, tuliza, ambia Mungu, nipe ufahamu, nisikuje nikakukosea. Angalia hasira, watu wengi hasira imefanya wamepoteza watu wengi. Hasira imefanya watu wengi wamekosa kazi. Hasira imefanya tumepoteza wapendwa wetu. Wapendwa, acha tuwe watu ufahamu. Wacha tuwe na watu ufahamu wapendwa.